Soka la sasa hivi ndugu yangu Rugu linahitaji wachezaji ambao wanakupa kila kitu. Wanakupa kila kitu kwa wakati wowote. Simba wana mafaza wengi. Simba waache uongo. Kwa mfano wana Mohamed Hussein.
Zimbwe.
Umeweza kumtizama lini?
Shida.
Kwa jamaa mmoja anaendaga kunyoa pale maeneo ya Segerea, alikuwa ananiambia bwana, Mheshimiwa Rais aliingilia suala la Feitoto akalimaliza. Namuomba Mheshimiwa Rais pia aingilie suala hili la utani. Wanaharibu utani sasa. Mtu unamfunga mwenzako bao 5. Brother, Young Africa wamesajili. Makamba hawajabaki naye. Kisinda hajabaki naye. Lakini Juma Shabani Simba anacheza.
Juma Shabani Bangala
Simba anacheza. Anacheza. Yaani Simba ukiwaleta Simba Manungu, alafu ukavalisha jezi za Mtibwa, Simba anacheza playoff. Nimetazama mechi ya Wydad na Mamelodi.
Shakutwa hiyo.
Nikaangalia kiwango cha wachezaji wa Wydad na Mamelodi. Yanga Afrika anaweza kufika nusu finali mpaka finali. Brother, ile Simba ukimleta Mecky Maxime anaweza kupangia wachezaji mpaka timu ikapata matokeo mpaka ukachanganyikiwa.
Na mtazamaji wa Bwigane TV, tuko hapa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Nipo na mtaalamu wa soka Ting Mugoa. Bwana Ting, mambo vipi?
Safi, inakuwaje huko?
Shwari.
Shwari.
Habari za siku nyingi.
Naibu na kamera, naibu na kuhojiwa.
Unaibu na kamera? Bwana. Sogea, sogea hapa kwanza wakuone kwanza. Bwana huyu ni Ting Fradius Mugoa ambaye ni mmoja kati ya watangazaji mahiri sana wa TBC Taifa na huwa anatangaza sana mechi zile za TBC FM, TBC FM, TBC 1, TBC Taifa, kote huko.
TBC FM pia TBC 1.
Ni mtaalamu wa vile viwanja ambavyo watu wengi huwa hawafiki. Tupe kwanza salamu za kule Sumbawanga kwenye dimba la Tanzania Prison.
Dimba la Sumbawanga la Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Naikumbuka mechi ya playoff.
Kati ya Tanzania Prison
Nafikiri pia dimba ambayo inanipa historia nzuri ni dimba la Lake Tanganyika, ukiachana na Nelson Mandela.
Kigoma hiyo kwa Mashujaa sasa hivi.
Dimba la playoff, mchezo kati ya Mashujaa na Mbeya City. Mchezo wa Mashujaa na Mbeya City bwana ulikuwa ni mchezo mmoja hatari sana. Kwanza Mbeya City wanakuja wakiwa wamecheza mechi za kutosha kwa sababu walicheza raundi ya 28, 29, 30, wakaja Dar es Salaam kumalizana na KMC kwenye playoff, wakafungwa na KMC, wakapanda basi siku hiyo hiyo kwenda kuwahi playoff ambayo ilikuwa ipichani saa nyingi sana au siku nyingi sana. Kwa hiyo wanafika Lake Tanganyika wanakuta Mashujaa wanawasubiri kwa sababu Mashujaa walikuwa wamecheza muda mrefu na Pamba, wamemuondoa kwa aggregates 4-1 kule Mwanza.
Pamba na
Kwa Mashujaa wanaisubiri sana yeyote kati ya KMC na Mbeya City. Mwisho siku ikawa ni Mbeya City. Kwa nakumbuka ile mechi inaanza, tumefika pale kwanza tumechelewa, tumefika kama saa 7 uwanjani hivi.
mechi saa 10.
Mimi nilikuwa niona kitu tofauti sana. Akasema mbona mashabiki wa Mashujaa wamejiandaa azifu na kucheza Yanga au Simba.
Wengi sana.
Vibe nyingi sana. Mechi ikaanza bado naona mara ya kwanza kina Abiudi Mtambuku hawa. Alikuwa forward yule, kina Shadrack Ntabindi, Hashim Musa, Hashim huyu mlinda mlango na wachezaji wengine. Kwa hiyo ikanipa experience kwamba isee, kumbe mpira sasa umefika sehemu ambako ulikuwa na muda mrefu sana hujachezwa. Baada ya playoff hiyo tukaanza safari usiku huo huo kuja Mbeya kwa ajili ya marudiano. Nafikiri Mashujaa walishinda bao 4 3-1. Tukaja kumaliza ishu Mbeya. Mbeya City anakufa nyumbani bao 1-0. Bao nimesahau, Pius Budeba ndiye alifunga bao la Mashujaa na hatimaye Mbeya City wakapotea hivyo, Mashujaa wakapanda Premier League.
Kuzi Budeba ndo.
Kwa hiyo huo ni moja ya viwanja viwili ambavyo navikumbuka ambavyo vilikuwa vimebeba maisha ya watu kwenye Premier League. Aidha warudi au waondoke mazima.
Sawa, lakini pia ukizingatia kwa mechi hizo ambazo umezitaja, mechi ya Mashujaa dhidi ya hao Mbeya City, tuliona Mbeya City baada ya kushuka Mashujaa wakaingia pale pale wakamchomoa golikipa wao yule. Hiyo unaizungumziaje?
Mbeya City baada ya kushuka Mashujaa akamchukua alikuwa Lame Kanyonga ambaye sasa hivi anadaka, lakini anaweza kadaka pia yule kipa aliyepanda na timu, nafikiri inaitwa Hashim Hussein, kitu Hashim kitu kama hicho.
Kanyonga, yes.
Lame Kanyonga ni kipa mzuri sana. Mi kuna mechi moja ya Mbeya City nilizungumza na meneja wa Mbeya City Mwigane Yeya. Nikamwambia huyu kijana mmemtoa wapi? Akasema huyu ni kijana wetu tumtengeneza wenyewe. Ni kijana ambaye tumtengeneza kutoka chini na ana uwezo, kwa hiyo amepita kwenye misingi. Kwa pamoja na kwamba Mbeya City waliondolewa, lakini sio kwa makosa ya kipa. Ni kwa makosa maybe ya timu nzima, hata backline. Kwa hiyo mimi kwangu Lame Kanyonga alikuwa ni kipa mzuri toka kwenye michezo ya Premier League mpaka kwenye playoff, ambaye nilikuwa naamini hata kama Shujaa wasingemchukua wange pia angebaki kwenye ligi kwa timu nyingine. Lakini pia sio huyo, yuko pia Sabilo pia naye kaondoka.
Machezo kaondoka, lakini kuna mtu kama nafikiri kama Ikobela nafikiri naye kama kaenda Mashujaa, lakini pia kuna fullback ya Mbeya City pia nayo imekwenda Mashujaa. Richardson Ngonde pia amekwenda Kagera Sugar. Kwa hiyo timu kushuka sio kwamba haina wachezaji bora, lakini ni namna, kuna vitu vingi, kuna utawala, watu wanaweza kuwa labda mishahara inachelewa, watu wakakata moto na vitu kama hivi, mikataba na vitu kama hivi, na maisha, mazingira pia ya kazi yanafanya ufanye kazi vizuri, yakiwa mazuri zaidi.
Sawa bwana, tuangazie kwa upande wa hizi timu mbili za Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Yanga wanakuambia kwamba baada ya kutoka kushinda dhidi ya Coastal Union pale jijini Tanga, Jumapili wanaanza sasa sherehe ya kushangilia zile tano ambazo walimkanda mtani. Wewe kwa upande wako, utamaduni kama huu wa Simba na Yanga unatoa taswira gani kwenye soka letu?
Kwa jamaa mmoja naendaga kunyoa pale maeneo ya Segerea, alikuwa ananiambia bwana, Mheshimiwa Rais aliingilia suala la Feitoto akalimaliza. Namuomba Mheshimiwa Rais pia aingilie suala hili la utani. Wanaharibu utani sasa. Mtu unamfunga mwenzako bao 5. Huyu akawa anajitetea kwamba Misri wanatutazamaje ambako tumetoka kutoka nao sare nyumbani kwao. Ahali. Timu kadhaa kama Mamelodi wanatuonaje, wanatuamini kwamba sisi tuko imara afu tunafungwa 5. Kwa hiyo alifikiri kwamba kufungwa 5 na mtani naondolea kukubalika barani Afrika. Lakini hili ndio soka. Ukiingia kwenye mfumo wa mtu anakuweka. Pia hata Yanga ashaingia kwenye mfumo mingi ya Simba ashafungwa. Mara ya mwisho kafungwa 4-1. Feitoto akafunga bao la kufutia machozi pale uwanja wa Mkapa. Kwa nafikiri ni Simba kujitahidi sasa msimu ujao au of course round ijayo Yanga ndaingia kwenye mfumo wa Simba, Simba asiingie tena kwa mfumo wa Yanga. Yanga wafurahie kwa sababu najua Yanga walikuwa wanahaso kumfunga Simba bao nyingi muda mrefu sana. Ukitofautisha Simba ambao wamekuwa wakimfunga Yanga bao nyingi. Kwa nafikiri Yanga wana kila sababu ya kufanya sherehe kwa sababu ya kumtafuta sana mtani.
Na hatimaye wamempata.
Amempata, wametoka kufungwa 2-0, lakini Yanga wako bora wanatoka sare na Simba. Yanga wako bora wanashinda 2-1, Yanga wako bora wanashinda 2-0. Kwa hiyo ulikuwa bado hajamtaka, hajamuonyesha mtani kwamba sisi sasa tuna kikosi kipana na tunakutaka. Wafanye sherehe hata mwaka mzima.
Sawa, kwa namna ambavyo timu hiyo imekuwa ikicheza, lakini pia watani zao Simba Sports Club wamekuwa wakicheza. Jana wametoka kushona sare na Namungo, na mashabiki wengi malalamiko yao ilikuwa ni kuhusiana na uongozi. Wengi wanasema kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again pamoja na mwenyekiti wao Mangungu wajiuzulu, waachie timu. Wanasema timu iachwe kwa sababu wanasema sio timu yao. Hizi kelele za mashabiki ambazo ulikuwa unazisikia hapo jana kutokea dimba la Uhuru, unazungumziaje kwanza na performance nzima ya Simba kwa ujumla?
Yaani Simba hiyo alama moja ambayo wamepata dhidi ya Namungo ndo kwa sasa hivi ndo kiwango chao cha kupambana cha mwisho.
Rudia tena.
Yaani ile sare dhidi ya Namungo 1-1 ndo Simba wamepambana kwa kiwango cha mwisho. Kwa sababu ukiangalia Simba walifanya mifumo yote ya soka mpaka akaleta mfumo ambao haupo, kwamba mpira unatoka kwenye beki katikati, hakuna watu ambao ni asili ya viungo, unaenda mbele.
Mfumo gani?
Yaani Simba walikuwa wanaombwe katikati, hakuna watu au kuna watu ambao hawana sifa.
Hakuna watu.
Mpira kutoka kwenye mabeki unakwenda kwenye maforward kupambana kufunga magoli. Sio kwamba walikuwa tafuta magoli sasa hapo. Bwana sisi hatuna mfumo, wewe Moses Phiri njoo cheza hata full back bwana. Njoo chukue mpira huku pokonya, pandisha timu tupate matokeo. Kwa maana yake Simba wamefanya juhudi zao zote, wametoka 1-1. Sasa nataka nijaribu kuhusisha uongozi na timu inavyocheza kwenda dakika 90. Kwani sisi TBC Warriors tuna timu tunaofungwa tunamlaumu nani? Ni wachezaji kwanza, kwa sababu ndo kinachoonekana kwamba wachezaji wa Simba wanaonekana uwanjani kwamba wanakosa nini kwenye hawana kocha. Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri wana Simba wasishtumu uongozi kwanza, waangalie je, wana wachezaji bora. Kishakuwa na kila kitu bora, nenda ukalaumu uongozi. Kwani wameanzaje ligi? Wameanza ligi vizuri. Mpaka sasa Simba wameruhusu mabao 11. Simba wameruhusu mabao nafikiri kuliko hata Dodoma Jiji ambayo ina kina Joram Mgeveke
Kina Mbwana Kibacha.
Kibacha. Si unanielewa? Wameruhusu magoli mengi sana Simba. Kwa hiyo anayeruhusu magoli ni Mangungu. Kwa hiyo nafikiri kwanza tuwe na kikosi imara, then baada ya kikosi imara ndo tuende kulaumu viongozi kwamba
Pengine sasa wanasema kwamba wale wachezaji waliosajiliwa wanaona kama sio wachezaji wenye ule ubora wa kuchezea Simba, ndio maana wanalaumu viongozi, wanasema kwamba huenda viongozi wamefanya janja janja kwenye usajili.
hawa wachezaji wanawalaumu leo.
Lakini waliwashangilia wakati wa utambulisho. Hicho ndo changamoto, lakini nafikiri mfumo wa sasa hivi ni rahisi kumjua mchezaji kama ni bora au sio bora. Mashabiki wa Simba asilimia kubwa sidhani kama wakiamua kumfuatilia Ngoma wakamjua Ngoma wa mwaka huu ni Ngoma yupi huyu. Unajua jina ni lile lile, lakini Shishimbi si yupo kule Mashujaa, lakini Shishimbi sio Shishimbi ya miaka 6 iliyopita au 7. Kwa hiyo nyie mletewa Ngoma wa 2023, sio Ngoma wa 2019. Nyie Simba mmeshindwa kujua kwamba usajili unaofanyika sio hawa watu mnaoletea walikuwa bora, lakini sio bora kwa sasa. Soka la sasa hivi ndugu yangu Rugu linahitaji wachezaji ambao wanakupa kila kitu. Wanakupa kila kitu kwa wakati wowote. Mchezaji ambaye unamtegemea nyakati zote za kupata na kukosa. Kwa mfano mtu kama Kibu Dennis anaweza akacheza timu yoyote kwa sababu anakuofa kila kitu, anakuofa vitu vingi, anakusaidia timu inapokuwa inashambulia na anakusaidia timu inapokuwa inashambulia. Kuna Kibu naona anakuja na block kwa upande wa Mohamed Hussein. Oh, Kibu katoka wapi? Si winga huyu? Amekujaje? Kaja kwa sababu ndo mpira wa kisasa. Simba wana mafaza wengi. Simba waache uongo. Kwa mfano wana Mohamed Hussein.
Zimbwe.
Umeweza kumtizama lini?
Shule ya msingi.
Hawa watu sawa wanaweza kuwa bora wakikaa miezi miwili bila kucheza. Lakini Simba hawana watu ambao wanaweza wakacheza leo baada ya saa 72 wakacheza tena timu kubwa. Saa 72 wakacheza na Mamelodi. Saa 72 wakacheza na Kaizer. Saa 72 wakakutana na Yanga. Saa 72 wakakutana na Aseki. Hawana watu hao. Kwa hiyo kama wanaamua watu wanawapenda wakina Chama, wawekee watu ambao watakuwa ni backup. Hawa watu sio wa kuwatumia kila mechi. Sisi wenyewe tunacheza mpira kwa sababu ya wewe mwenyewe jiangalie, tunacheza mpira kwa sababu ya kujifurahisha maybe kwenye timu yetu ya TBC Warriors. Lakini tukipiga mechi bumper to bumper, ubora unashuka ukilinganisha na mechi ambazo tunacheza kwa muda tunakaa tunafanya mazoezi. Ndio kinachowakuta Simba. Wenyewe wanataka, mioyo yao inataka, lakini viungo vyao havitaki. Kwa nini Mbappe thamani yake ilikuwa maybe miaka 5 iliyopita? Mbappe, Ronaldo alikuwa anatupia sana kuliko Mbappe. Lakini thamani ya Mbappe ilikuwa kubwa kuliko Cristiano Ronaldo. Si umeelewa? Maana yake huyu mtu atakuofa vitu kwa muda mrefu zaidi, lakini pia anaweza kafanya vitu ambavyo huyu hawezi kufanya. Kuna mazoezi ambayo ukimweka Joash Onyango na Kibabage kwambia akimbia, wote wanaweza wakafika wanakoenda, lakini kuna mmoja atafika kwa kuteseka.
Kibabage atakuwa
Kuna mmoja na haso kuanza kasi yake kutoka pale, motor skills yake inaonekana huyu mtu viungo havitaki, japo atafika na anaweza akampita Kibabage, lakini unamwona nikimrudisha hawezi kurudi huyu, abaki huko huko. Ndio kinachokuta Simba.
ndio kinachowakuta Simba, kwamba wachezaji wametumika sana, wanahitaji backup ya maana kwa ajili ya kupata pia muda wa kupumzika, si ndivyo?
Naam.
Sasa kwa upande wa michuano ya klabu bingwa tunafahamu wana mechi dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Mkapa, lakini hapo hapo bado kocha wa viungo hawana baada ya kutimuliwa yule jamaa kutoka Rwanda, lakini na kocha mkuu mzee Objective naye hayupo. Unaionaje, unaitazamaje picha ya Simba kuelekea michuano ya kimataifa?
Kwanza unaweza ukawa na rasilimali kidogo lakini ukazitumia vizuri kufanya makubwa kuliko wale ambao wana rasilimali kibao na wakawa hawezi kufanya vitu vizuri. Waga nasema tumia kidogo akili yako ndogo uliopewa na Mungu. Una namna kwa just akili yako ujue ndio ushapewa na Mungu. Tumia hiyo hiyo ndogo ulionayo kufanya mambo makubwa au kwa kiwango chako. Simba washajua sasa tukoje. Yaani wakubali kwamba jamani hatuna watu wa kueleweka.
Kwamba wapoje? Sisi
Tunatumiaje hawa tulionao kusalia? Wakati kocha wa, mimi napenda kutolea mifano ya hapa. Wakati kocha wa EF amini wa Mashujaa sasa hivi Mohamed Abdalla Barez anakwenda kuikomboa Prison shuke daraja, hakupata nafasi ya kuingiza wachezaji.
Baresi, yes. Waliwakuta wale wale
Lakini aliwatumia kina Benjamin Edward Asukile, Nurdin Isa Chona, Samson Mbangula, Kimenya kusalisha timu na isicheze playoff.
wale wale
Walifanikiwa.
kina Jeremia Juma wale
Walifanikiwa. Lakini hawakusema hao hao
waondoke waje wengine.
baada ya ligi kuisha kusalia wasema hao twende nao, hapana, walisajili kwa sababu wanajua hawa walituvusha, tulitumia hao hao. Na Simba ni kujua hilo kwamba sasa tuna wachezaji ambao hawezi kutuofa vitu vingi, tuwatumie kwa mfumo ambao ni wa kupata matokeo au kulinda heshima ya klabu. Mimi nilikuwa nafikiri Simba anahitaji sasa hivi kocha ambaye anaijua timu na anaijua Premier League. Yaani kocha ambaye yuko Mtibwa lakini anaijua Simba. Maybe au kocha ambaye yuko Azam lakini anaijua Simba. Kwamba hii Simba nikipewa ile yule Mzamiru atacheza hivi na Kanuti. Japo yupo Simba. Nilikuwa nafikiri sio muda wa Simba kwenda mbali zaidi kutafuta kocha. Sababu kocha utamtoa wapi sasa hivi? Maana yake utakayempata kocha atakuwa amefeli kwa sababu watu wako busy na ligi zao.
Sawa sawa.
Kocha yupi ambaye atakuwa ameweka vyeti ndani muda huu?
Hakuna.
Ligi zimechanganya brother. Kwa nafikiria Simba wangetafuta kocha ambaye ni wa humu humu ndani.
Humu ndani.
Mimi nilikuwa namwangalia watu wa Simba, sio kwamba hawawezi kucheza mpira wa kuvutia kina Chama, wanaoweza.
Abdihimidi Mwalini
Mwali ni ambaye yupo KMC.
anawafaa kwa sasa hivi Simba kuipeleka kwenye angalau kujilinda wakati wanaelekea muda mzuri wa kusajili dirisha dogo na hao mengine yafuate. Lakini wakisema walete kocha mwingine mpya atakuja kumchezesha Mohamed Hussein namba 4, tutafutana. Shomari Kapombe atakuja kucheza namba 7.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao nikizungumza nao wanasema kwamba wao wanaona ni wakati sahihi wa aliyekuwa kocha wa Sven Vandenbroeck kurejeshwa pale kikosini, lakini wengine wanasema ni muda sasa wa Juma Mgunda kuaminiwa na kupewa timu. Kwa maoni yako unaonaje hawa watu wawili?
Kocha wa Mamelodi utanikumbusha
Rulani Mokwena
ni kwa nini nafanya vizuri? Kwa sababu ile timu anaijua vizuri sana.
toka alipokuwa mtoto,
Toka alipokuwa mtoto. Brother, ile Simba ukimleta Mecky Maxime anaweza kupangia wachezaji mpaka timu ikapata matokeo mpaka ukachanganyikiwa.
Mecky Maxime
Mecky Maxime, yani Mecky Maxime Kagera Sugar, ukiweka Msimbazi pale.
pale kamleta hapa
Kwa sababu anajua sana ligi yetu, anajua wachezaji wetu.
Fitna
Ana uwezo wa kucheza soka ukasema hii sio Simba anayejua. Sababu anawajua weakness ya Simba, anawajua. Shomari Kapombe ukimwaga maji unarudi baada ya dakika 40. Wewe unabidi ucheze vipi sasa? Anajua namna ya kumback up Shomari Kapombe mpaka madhaifu ya Shomari Kapombe anawezaje yakafutika. Kwa hiyo mimi nafikiria kocha yote ambaye anaijua Simba apewe Simba. Siwezi kumchagua mtu ajaishi nani, lakini soka la kuvutia liko kwa Hamidi Mwalini KMC.
wa KMC.
Tizame KMC sasa hivi utakuja kuelewa ninachozungumza.
Sawa, Young Africans wanasafiri kwenda kucheza na CR Belouizdad katika michuano ya klabu bingwa, ikiwa ni mara yao ya kwanza baada ya miaka 24. Nafasi yao pia kwenye michuano hii ukizingatia na kundi walilopangwa, yupo pia bingwa mtetezi Al Ahly, CR Belouizdad, lakini pia mabingwa wa nchini Ghana Medeama. Nafasi yao pamoja na performance ambao wamekuwa nao msimu huu,
Mimi hili nitalizungumza kiroho zaidi. Kiroho zaidi. Mimi nilioteshwa fikiri mwezi mmoja na nusu hivi. Nilioteshwa niko sehemu ambako zinagawiwa jezi za Simba. Ni kama kwenye press hivi. Wanagawa jezi za Simba kama kipress au kama kikao na yani kama kimkutano fulani hivi. Sasa wakati wanagawa jezi za Simba, mimi nikaletewa jezi ya Simba nyekundu. Angalia bwana. Sikuona embe lakini ilikuwa ni jezi ya Simba nyekundu. Wakati nataka kuipokea jezi ya Simba nyekundu, dada moja akanigusa akaniambia, kaka, haujaiona jezi ya Simba ya njano? Ni nzuri kuliko jezi ya Simba ya njano. Naota hapo Simba ya njano.
kwamba haujaiona jezi ya
Wakati wanagawa jezi za Simba, yani mkutano wa Simba zinagawa jezi za Simba. Mimi nataka nichukue jezi ya Simba. By the way, nataka kuchukua jezi ya Simba nyeupe. Ila nikaambiwa hujaiona jezi ya Simba ya njano. Tafsiri yake ni kwamba mtani uwezekano wako wa kufanya vizuri sana kwa kimataifa ni sio mkubwa sana kama ilivyo Young Africa. Brother, Young Africa wamesajili. Makamba hajabaki naye, Kisinda hajabaki naye, lakini Juma Shabani Simba anacheza.
Juma Shabani, Juma Shabani Bangala Simba
Simba anacheza. Anacheza. Wamewaacha Yanga. Wameona kwa kasi hii hatuhitaji tena watu hawa. Umeelewa bwana? Walichowazidi Simba ni Yanga ni kukubali kwamba sasa hivi tunahitaji wachezaji imara wenye maendeleo ambao washapiga hatua ili tuweze kuipeleka Yanga yetu kwenye sehemu husika. Wakatoa wachezaji wote ambao walikuwa wanaona kwa upande wao kwa ripoti ya mwamuzi, maamini wa mwalimu, wanapaswa waondoke waingize watu wengine. Kweli wameingiza watu akina Max, Pacome. Unaona watu wakiingia uwanjani wanaofa kitu. Nilikuwa nimetizama mechi za African Football League. Nimetizama mechi ya Wydad na Mamelodi. Wydad anashinda bao 2-1. Mamelodi anasema anakwenda kumaliza mechi ya Afrika ya Kusini.
kwao kesho kutwa hiyo
Nikaangalia kiwango cha wachezaji wa Wydad na Mamelodi. Yanga Afrika anaweza kufika nusu finali mpaka finali.
Yanga wanaweza wakafika nusu fainali ama fainali. Bwana Tingi, haya maneno haya unajua watu wanatunza, wanasema kwamba ogopa Mungu na teknolojia.
Mimi ninakwenda na data na kwenda na performance. Mimi sio mnafiki. Hata Kagera Sugar ikiwa na kiwango cha Simba atasema.
Kagera Sugar
Hata Simba akiwa na kiwango cha Yanga atasema.
sasa hivi Simba wana kiwango cha nani?
Mimi nilikuwa nafikiria Simba, Mtibwa,
Wazee wa Katwila, Zuberi Katwila sasa hivi pale.
Manungu, ukiwavalisha jezi za yani Simba ukiwaleta Simba Manungu alafu ukavalisha jezi za Mtibwa, Simba anacheza playoff. Ila Mtibwa ukiwavalisha jezi za Simba wanamaliza nafasi 5 bora kwa maisha wanayoishi ndugu zangu Manungu na kwa maisha wanayoishi wakina Chama pale.
Hao wakina Chama au Mtibwa hao kule Manungu.
Kingine mimi niwahi kuzungumza kuelekea dabi ya Kariakoo. Tulizungumza kwenye sekretariat tukasemaje? Mpaka sasa hivi Yanga anaongoza bao 1-0.
Watu wakajiuliza maswali mengi, wakanitukana sana. Wewe mechi haijachezwa unasemaje Yanga anaongoza 1-0? Brother, mpira wa sasa hivi ushatoka kwenye mambo Mungu ni mwema. Kama Mungu ni mwema, twende sisi tuchukue kombe la dunia Tanzania. Si Mungu ni mwema? Si Mungu wetu sote? Twende kombe la dunia. Au AFCON tuchukue AFCON. Mungu si mwema? Inawezekana. Mungu si wote. Tushatoka huko. Maswala inshallah brother. Wekeza, weka hela, watu wacheze mpira, leta watu wanaojua mpira. Yanga na Simba sio kukuza vipaji. Yanga na Simba ni timu za kutaka mtu ambaye tayari ameshachanganya. Tukusubiri ucheze mechi 10 wewe ni nani? Nikawaambia Yanga anaongoza 1-0. Ni kwa nini? Simba alikuwa amecheza nafikiri mechi 8. Simba alikuwa ameruhusu mabao 5, mechi 7. Alikuwa ameruhusu mabao 5. Umeelewa bana? Ukipiga hesabu, mimi nimesoma PCM. Ukipiga hesabu approximation, Simba ameruhusu mabao 5 kwenye mechi 7. Ukipiga hesabu Simba anafungwa bao 0.58
Kila mechi
kila mechi, kitu kama hicho.
0.58 ukikadiria inakuja ni moja.
Hebu tupige hesabu hapa. Hebu maana mimi watu wanaweza kusema mimi nina unga unga.
Wanasema PCM ya Mtenga.
Yanga sasa alikuwa amna, mimi nimesoma PCM kabisa. Simba sasa alikuwa amecheza, ameshinda magoli, amefunga magoli 5, ameruhusu magoli 5, tugawe kwenye mechi 7.
Watasema ya Mtenga hiyo mpira mechi 7. 7. Hiyo 0.7
0.714. Simba alikuwa anaruhusu bao 0.714.
ambapo ukikadiria ni moja hiyo.
Approximation ya 0.714 ni 1. Umeelewa eh?
Alafu Yanga
Manake Simba alikuwa ashamuofa bao Yanga kimahesabu kwamba ishakupa bao. Simba angeweza kushinda hata 5-0. Simba angeweza kushinda hata 5-0. Angeweza kushinda hata 5-1, lakini hilo bao moja alikuwa ashampatia Yanga Afrika. Kwani mechi ilivyoanza Yanga alipata bao dakika ngapi? Manake si bao kama alikuwa amelala nalo.
tayari limetimia.
Haya, kuelekea mechi ya jana ya Namungo, nikamwambia Simba na bao la Namungo.
Dakika 29 28 hiyo.
Dakika ngapi? Limepatikana. Kwa Simba amecheza na Kiluvya United, kashinda 4, karuhusu 1.
Basi.
Simba hata akicheza na TBC Warriors takupa bao moja hata akifunga bao 40.
Bwana, huyo ni Ting Fradius Mugoa, mwamba huyo hapo anakuambia kwamba Simba akicheza hata kama na TBC Warriors anaruhusu bao. Bwana, sasa sijajua kama kwenye hichi kipindi cha mapumziko kabla ya kuelekea kwenye mechi za kimataifa sio ugomvi.
Sio ugomvi lakini mtazamaji, sio ugomvi, msio mkafikirie vibaya. Hata mimi nasema ukweli. Hata Yanga ikiwa na hali hii, Yanga amekwenda kucheza na EF, mimi nimesema, tumesema Yanga anafungwa na amefungwa.
Kinachoonekana na amefungwa kweli.
Hatuna timu sisi.
Sawa bwana, huyo ni Ting Fradius Mugoa ambaye anakupa taarifa mbalimbali za soka, lakini kama ulivyosikia amezichapa kweli kweli timu hizi mbili, Simba pamoja na Yanga. Kwenye nyeupe ameweka nyeupe, nyeusi ameweka nyeusi. Na hii ni Bwigane TV, tunakupa story mbalimbali za michezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, enjoy, salia nasi.